Huu ni ukweli usiopingika kwamba kocha mpya wa kikosi cha Young Africans, na hapa namzungumzia Pedro Vladimir Soares Gonçalves, kwamba ana kila sababu ya kuingia tena sokoni kutafuta striker. Ni ukweli usiopingika kwamba Andy Boyeli pamoja na Prince Mpumelelo Dube si msaada wa kikosi cha Young Africans kwenye msimu huu. Yanga ambayo inahitaji kufanya makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, kwenye michuano hiyo ambayo ni migumu na wapo kwenye kundi ambalo tunadiriki kusema ni kundi la kifo. FAR Rabat, JS Kabylie pamoja na kikosi cha Al Ahly kutoka pale Misri wanakutana vigogo ambao kusema la ukweli ukiangalia JS Kabylie anachokifanya kule Algeria unaona kabisa ni kwamba amefanya uwekezaji mkubwa sana. Ukiangalia anachokifanya FAR Rabat, na baadhi ya watu wanasema sasa hivi ndio timu ngumu zaidi kwenye ligi ya Morocco. And then mtazame mpinzani wao Al Ahly, bingwa kihistoria jinsi alivyo, kwa striker aina ya akina Prince Mpumelelo Dube, akina Andy Mbombo Boyeli, tunaweza tukazungumza ukweli kwamba hawa si watu ambao wanaweza wakaifikisha Young Africans kwenye ile sehemu ambalo linahitajika. So Pedro, moja kati ya kitu ambacho anahitaji kumshauri engineer ni kwamba Januari aingie sokoni atafute striker mwingine ambaye ataisaidia Young Africans kwa kiasi kikubwa sana. Although Young Africans walijiaminisha kukaa na Clement Mzize, isivyo bahati Clement Mzize naye amepata injury. So Young Africans itabidi waendelee kuwategemea strikers hao ambao to be honest ile ni trip shamba trip garage, huwezi ukawatarajia kama hao mastriker wameshindwa kukupa matokeo mazuri kwenye mchezo dhidi ya kina KMC, dhidi ya kina Mtibwa Sugar, wameshindwa kuwa na performance ya hali ya juu sana. Unategemea nini kwenye michuano ya CAF Champions League ambazo nafasi zinazopatikana kule ni chache kuliko nafasi ambazo anazipata kwenye ligi kuu Tanzania bara na hawazitumii? Otherwise wanahitaji kuwasaidia kisaikolojia, kwa maana kwenye eneo la kisaikolojia ili wachezaji wapate utulivu kwenye box and then watumie zile nafasi zinazopatikana. Lakini kwa Prince Mpumelelo mimi sishangae kwa sababu ule ndio uwezo wake. Mara kadha kadha nimekuwa nikitoa kauli hii, ambapo ingine kwa mashabiki wa kikosi cha Young Africans wanaweza kuona kama ninamchongea. Wao wanasemaje katika hili? Huoni kama kuna ulazima wa kocha kurudi tena sokoni kutafuta kocha mwingine, I mean mshambuliaji mwingine? Let me know katika comment. Asante na bye bye.